Moja kati ya taarifa ambayo imetufikia muda si mrefu ni pamoja na moja ya basi lilokuwa limewabeba waheshimiwa wabunge wanaoelekea kwenye mashindano ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki limpata ajali ya kugongana na lori la mizigo maeneo ya Mpande Kongwa asubuhi ya leo. Majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa hospitali ya Uhuru na hospitali ya Benjamin Mkapa za mkoa wa Dodoma. Hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia hapa. Nikusomee comment za wadau mbalimbali wakiwa wanazungumzia kuhusiana na ajali hiyo. Mtu wa kwanza anasema kwa nini hawakufa hao watu wa ajabu. Mtu mwingine anasema wote waliohusika kuvunja uchaguzi vitongoji na mitaa lazima paka kufika mwaka huu wamalizike. Mwingine anasema taarifa ya kwanza mwaka huu yenye huzuni ila anajikuta na furaha ni pamoja na hii. Mwingine anasema mbona anacheka badala ya kulia. Mwingine anasema sitaki hicho ambacho kinakisikia hii leo. Mtu mwingine anasema kwamba ila Watanzania mnahuzunisha sana ise, jambo la huzuni, wanafurahia ubinadamu upo wapi? Mtu mwingine anasema wamefariki watu wangapi? Lakini mtu mwingine anasema baada ya washindane kuleta maendeleo wanashindana mpira majimboni. Hii ni ya kushangaza kweli kweli. Mtu mwingine anasema si wangefariki. Mtu mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu awaponye haraka. Mwingine anasema nisije nika jiponza. Mwingine anasema dereva alikuwa na leseni ya bodaboda ama vipi? Mwingine anasema aliyeomba achelewe kunyakuliwa alikuwepo na yeye. Mwingine anasema hakuna kifo hata kimoja. Mwingine anasema kwa picha tu dereva basi ndiyo mwenyewe makosa. Mwingine anasema wamekufa wangapi? Mwingine anasema tuambie waliokufa kama hawajafa sio habari. Mwingine anasema tuliwaambia barabara zinahitajika kuweza kutengeneza lakini mkatubishia. Mwingine anasema kwani hakuna aliyekufa hata mmoja? Lakini mwingine anasema mbona hata lori limegongwa kwa nyuma, nani mwenye shida hapo? Lakini mwingine anasema hakikisheni mnatuambia kama hawa wabunge ni wa CCM au ni wa chama gani. Mwingine anasema kama wangekufa sawa, lakini bora hivyo viti wangekaa watu wengine. Mwingine anasema dereva lori bwana ametoa, bwana ametoa. Mwingine anasema kwamba kabla sijasema chochote naomba kujua bunge wa jimbo langu alikuwepo kwenye hiyo safari ama hakuwepo. Mtu mwingine anasema hicho ndicho ambacho walikuwa wanakitafuta mpaka wanapanda mabasi, kwa nini wasinge tumia usafiri wa umma? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana hii ajali ambayo imetokea siku hii ya leo. Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.